In verse 6, let us read there.
Mstari wa 6, ngoja tusome pale.
When Jesus saw him laying
Yesu alipomtazama
there and learned that he had been in this condition for a long time,
kwa hali yeye akijua amekuwa katika hali hiyo kwa muda mrefu,
he asked him, do you want to get well?
akamuuliza, je, wataka kuwa mzima?
He asked him, do you want to get well?
Akamuuliza yeye, je, wataka kuwa mzima?
Do you want to get well?
Unataka kuwa mzima?
It was a question to the man,
Ilikuwa ni swali kwa yule mtu,
because the condition to show that
kwa sababu hali inaonyesha kwamba
the man was very tired.
mtu alikuwa amechoka sana.
It seemed that even the friends was tired to care with him.
Ilionekana hata marafiki zake walikuwa wamemchoka,
Even the parents left him alone.
hata wazazi wake walikuwa wamemwacha peke yake.
I don't know the condition, how to work.
Sijui ile hali ilikuwa mbaya kiasi gani.
Let us think together.
Hebu tufikiri pamoja, kwa miaka 38
For 38 years, it's very difficult.
ni ngumu mno.
If any who loved you can leave you alone.
Hata wale mtu anayekupenda anaweza kukuacha peke yako.
But Jesus Christ, the Son of God,
Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu,
he saw, it means Jesus Christ, he has a compassion.
maana Yesu alikuwa na huruma.
He had a compassion on him.
Alikuwa na huruma juu yake.
People was tired to care about him.
Watu hawakuwa na mjali huyu mtu.
Someone you are passing through in some challenges.
Karamasheke, ukida unangarabashe. Unawezekana unapitia hali ngumu.
And sometimes people promised you when you was coming at the college
Inawezekana wakati unakuja hapa kuna watu walikuahidi
that I will be supporting in school fees.
kwamba watakusaidia katika ada yako rabash.
But now you are struggling yourself.
Lakini sasa unahangaika peke yako.
You are trying, you are trying, you are trying.
Unajikama shaka.
But I want to tell you, you need to have a trust in Jesus Christ.
Lakini kwambia unahitaji kwa kumtegemea Kristo Yesu.
It is a time
Huu ni wakati
Jesus Christ is going to make a way.
Yesu anaenda kufanya njia.
Jesus Christ is going to make a way.
Ati anamasha anakosha anakapashirika basi anaenda kufanya njia.
And the time, some of the, maybe you have been in the ministry
Ingekuwa katika huduma yako
and the people has promised you to be with you and to support to build the house of the Lord,
kuna watu walikuwa wamekuahidi pengine kukusapoti katika huduma, kukusapoti kwenye huduma yako.
to support your ministry. And time is going and going and going.
Muda unaenda unaenda,
And you feel to lose your hope.
umefikia mahali pa kupoteza tumaini.
And sometimes want to left Jesus.
Muda mwingi unatamani hata kumwacha Yesu.
And sometimes want to live outside of the college.
Muda mwingi unatamani hata kuacha chuo na
I want to tell you, don't run away.
lakini nakwambia usikimbie.
He is here, a master caller.
Yuko hapa Mungu aliyekuita.
Who called you is with you.
Aliyekuita yuko na wewe.
It was not a personal.
Sio mwanadamu huyu.
It is Jesus, the Son of God, who is very powerful.
Ni Yesu mwana wa Mungu. Ana nguvu nyingi.
And I feel Jesus Christ is going to make a way for you.
Ninaona hapa Yesu anaenda kufanya njia sasa.
Hallelujah, hallelujah.
Ramasha.